Ni kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Television Tumaini, ninapokualika katika kipindi hiki cha Uliza Ujibiwe kinachokujia kila wasaa, muda na wakati kama huu. Na siku ya leo basi tutazungumza na Askofu Anthony Banzi, askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga. Mimi ni John Oliver Libongi, niliye mdogo kati ya wadogo wote, nikwambia falsafa ya ufagili na unyenyekevu. Awali yote, bila shaka kwamba unaweza kujiuliza kwamba jimbo la Tanga linapatikana wapi na mipaka yake ni majimbo yapi na linaongozwa na askofu yupi? Askofu nimekutajia kwamba linaongozwa na Askofu Anthony Banzi, ni ambaye ni askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga. Kidogo basi nitamwalika aweze kutupitisha historia ya jimbo la Tanga na baadaye basi tutaongea naye machache yale ambayo unapenda kuyafahamu juu ya jimbo la Tanga. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wa mashariki inapakana na bahari ya Hindi. Upande wa kaskazini inapakana na jimbo kuu la Mombasa, Jamhuri ya Kenya, na upande wa magharibi inapakana na jimbo la Same na pia sehemu jimbo la Arusha, na ukishuka zaidi sehemu za kusini mashariki inapakana na jimbo la Morogoro. Kwa ufupi, jimbo la Tanga lilianza rasmi mwaka 1958 chini ya uongozi wa wamisionari wa Rosmini au shirika la Mapendo, na askofu wa kwanza alikuwa Mrosmini, ni misionari kutoka nchi ya Ireland akiitwa Eugene Arthurs. Yeye aliliongoza jimbo kutoka mwaka 58 hadi mwaka 70 alipostaafu, na tangu mwaka wa 70 likaongozwa na Askofu Maurus Komba. Yeye aliliongoza tangu mwaka wa 70 mpaka mwaka wa 88.
Aha. Nashukuru sana uteuzi wako. Wakati wa uteuzi wako, mtazamaji anapenda kujua katika kipindi cha Uliza Ujibiwe,
Ndiyo.
ulijisikiaje uteuzi wako ulikuwa kuwaje?
Kwa kweli kwanza sikujisikia vizuri, yani
Yaani tuambie kwa la kujua, nataka mtazamaji wa Uliza Ujibiwe anataka kujua uteuzi wako ule uliteuliwaje, ulipigiwa simu ule ndio.
ndiyo. Aha. Kilichotukia ni kwamba mimi sikuwa na hili wala lile. Wakati wa likizo tulikuwa hapa hapa kwa semina kadhaa hapa TEC.
Ndio.
Baadaye nikapata ujumbe kwamba naitwa na nuncio huku kwenye ofisi ya balozi wa Baba Mtakatifu.
Nani alikufuata?
Mimi nilipewa gari tu hapa, nadhani ya mgeni mmoja alikuwa hapa au na baba askofu wa Morogoro au kitu kama hiki, sikumbuki. Lakini niliitwa kwa nuncio na watu nuncio aliwatuma watu waniambie kwamba unaitwa kwa nuncio.
Ndio. Aha.
Hakunipigia simu moja kwa moja. Basi nikaenda huko, basi akaniuliza salamu nyingi. Mimi nikajiuliza tu moyoni, nikajibu.
Wakati huo balozi alikuwa nani?
Alikuwa Marcheto.
Marcheto, Agostino.
Marcheto ya.
Agostino nani? Marcheto.
Marcheto. Anyway, Marcheto balozi wa Baba Mtakatifu.
Marcheto, balozi, ndio, ndio.
Basi aliniuliza salamu, nikajua hicho si ndicho alichoniitia, ndio kusalimiana kawaida, lakini kuna kingine nilikuwa nasubiri. Nimejibu vizuri, nilikuwa nasubiri. Habari za Kibosho seminarini. Nikasema nzuri, lakini nikasema si ndicho alichoniitia. Mimi mwenyewe nafikiria sema labda nimeharibu shule. Na vitu kama hivyo. Baadaye ndio akasema basi Baba Mtakatifu amekuteua uwe askofu wa Tanga. Basi inakuwa vigumu kusema ndio hapana moja kwa moja.
Ndio.
Kwa kweli nipigwa bumbuazi. Na alipoona kwamba jibu halitoki akanionyesha kikanisa kidogo hapo chapo. Sema hebu nenda pale kasali, alafu utarudi kunipa jibu. Basi nikaenda. Sala haikuja. Basi nikakaa tu. Alipoona sitoki akaja mwenyewe kunichukua.
Sema twende. Sema sasa unakubali unakataa? Nikasema jamani, mimi nimeahidi utii kwa askofu, sasa nije kumkatalia Baba Mtakatifu?
Ndio. Ndio.
Nikasema ninakubali kwa uwezo wa Mungu, nakubali. Sema haya, tia saini hapa na hapa na hapa. Sema sawa, tutatangaza tarehe 24. Mpaka sasa inakuwa si. Sema basi. Na huko moyoni nasema kule nilishapanga mipango mizuri ya shule Kibosho, sasa imeharibika, itaharibika. Lakini kumbe nikajiona kwamba mimi ni mmojawapo tu wa wajenzi wa ufalme wa Mungu. Atakuja mwingine ambaye atafanya vizuri tena pengine vizuri zaidi.
Ataje.
Kwa hiyo nikasema basi nakubali huku, sikumwambia hiyo, lakini nuncio ilikuwa tu mazungumzo ya moyoni mwangu ya ndani kwa ndani.
Ya kwako mwenye ndani kwa ndani.
Basi nikarudi hapa kwenye semina, ikawa bubu, hata semina haikunoga. Haikunoga mengi mengi tu, lakini basi ilibidi hatimaye nirudi kule Kibosho, na kumbe wenzangu walishasikia, sijui baada ya ilipotangazwa huko Roma, walisikia Radio Vatican.
Kawa na mawazo mengi kichwa. Ndio. Ndio.
Nafika Kibosho, nasema jamani, huyu mwenzetu ametangazwa kuwa askofu wa fulani fulani. Sema, kumbe wameshajua, mimi nitaka kuficha hii, kumbe wameshajua. Sema basi ibidi kupanga panga vitu na kukabidhi na mambo mengine kama hayo. Kisha hapo basi nikarudi jimboni Morogoro kungoja siku ya siku.
Kungoja siku ya siku.
Naam.
Na asante sana mtazamaji, tunapozungumza sasa ni miaka 25 ya uaskofu katika jimbo la Tanga. Hebu tuambie kwamba miaka 25, miaka yako 25 kuliongoza jimbo la Tanga, umejisikiaje?
Ya mimi nijisikia kwa kweli, nijisikia mwepesi kwa sababu nikaona kwamba pamoja na kwamba ni kiongozi mkuu wa jimbo, lakini sio kazi ya mtu mmoja, ni kazi ya kushirikishana, kushiriki na kushirikiana. Kwa hiyo kazi kwangu niliiona nyepesi, ingawa mzigo unabaki pale, lakini ilikuwa nyepesi kwa kiasi chake, kwa sababu kuna miundo mbinu mingi iliyorahisisha hiyo kazi au huo utume na uchungaji. Tangu watoto wadogo wameunganishwa pamoja kuwa mitume na wachungaji. Kwa hiyo tuna chama cha Utoto Mtakatifu, wanashiriki sana na wanajiinjilisha, huwa wanatoka kuinjilisha na majimbo mengine au parokia nyingine jimboni. Toka pale kuna vijana nao wako katika makundi mbalimbali, vijana wa secondary au Utoto Mtakatifu ni zaidi sana primary, lakini kuna vijana wa secondary TYCS, vijana wa Katoliki wanafunzi au wanafunzi wa Katoliki, na hao kuna pia vijana wa vyuo, wanafunzi wa vyuo naitwa TMCS, Tanzania Movement for Catholic Students, hao wa vyuo. Bado kuna vijana viwawa, vijana wa Katoliki wafanya kazi, na kuna wanaume wa Katoliki, kuna kina mama wa Katoliki wa WAT, na kuna vyama vingine vingi vya kitume, MSJ, Mama wa Shauri Jema, kuna Moyo Mtakatifu wa Yesu, kuna Legio Maria, kuna chama cha wazee na wastaafu wa Mtakatifu Agustino. Kwa hiyo wote tangu hapo chini kwa watoto mpaka juu kwa wazee, wote wameshirikishwa. Bado mapadri, kila padri anaongoza parokia kwa jina la askofu, nao wameunganika. Mapadri wa jimbo wanaitwa UMAWATA, Umoja wa Mapadri Wanajimbo Tanzania Tanga. Alafu mapadri watawa pamoja na watawa wengine wameunganishwa wakawa na umoja jimboni wa kufanya utume na uchungaji, wanaita UWAJIKATA, Umoja wa Watawa Jimbo Katoliki la Tanga. Bado makatekista wameunganishwa pamoja, UMAJITA, Umoja wa Makatekista Jimbo la Tanga. Kuna waalimu wa Katoliki wameunganishwa, UWAWAJITA, Umoja wa Walimu wa Katoliki Tanzania. Na bado kuna mashirika ya watawa mbalimbali, masista wa mama yetu wa Usambara, na hao ndio wenyeji wa pale. Kuna masista wa Rosmini, kuna masista wa Karmeli, kuna masista wa Kapuchini. Kwa hiyo kuna watendaji wengi. Na upande wa mapadri kuna hao wa Rosmini, kuna wa Benediktini, kuna wa Kapuchini pia, kuna mapadri wa Mateso, na basi kuna mashirika mengi ambayo yote yanachangia katika utume na uchungaji jimboni Tanga. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa nyepesi tu wakati tukisaidiana na secretariat, tukisaidiana na halmashauri ya walei, tukisaidiana basi na viongozi mbalimbali ndani ya jimbo. Kumerahisishwa hivyo, hata nikitoka nje ya jimbo kazi zimeendelea, na basi tunazidi kusonga mbele katika kutafuta kumtafuta Mungu katika maisha yetu na kutafsiri maisha yetu yamwelekee Mungu na yawasaidie hao tunaowahudumia kiroho na kimwili, kijamii na kadhalika.
Asante sana. Tunapoelekea ukingoni mwa kipindi chetu, labda unazungumzaje huduma za kijamii katika miaka yako 25 ya uaskofu jimboni Tanga? Kuna huduma zote za kijamii ambazo zinatolewa na kanisa?
Zipo, tumeendeleza pale ambapo wenzetu waliachia.
Ndio.
Kuna huduma za elimu, kuna huduma za afya, kuna huduma za maendeleo ya kawaida. Tulianza wakati mmoja kuwapatia wananchi maji kwa kushirikiana na wafadhili, lakini basi sasa hivi tuliyokazana nayo ambayo tunaendelea nayo ni upande wa elimu, upande wa afya na maendeleo kwa ujumla. Na unaweza kusema upande wa elimu yako mashule ya kanisa yanafika 10. Nitaje tu machache.
Ndio.
Kwanza tuanze na seminari ndogo yetu sekondari, seminari ya Soni, seminari ndogo ya Soni. Halafu tuna sekondari inaitwa Rosmini Secondary School inaongozwa na Warosmini. Halafu tuna sekondari inaitwa Tanga Don Bosco Technical Secondary School, hiyo imeanzishwa na jimbo na inaendeshwa kijimbo. Kuna sekondari ya Kifungilo inaendeshwa na masista wa Damu Takatifu. Sekondari ya Mazinde Juu au St Mary's ni ya jimbo inaongozwa na masista wa mama yetu Usambara. Kuna secondary school ya Kongei ya jimbo inaendeshwa na masista wa Usambara. Bado kuna Usambara Girls Secondary School ni ya masista wa mama yetu wa Usambara na inaongozwa na masista wenyewe wa Usambara. Kuna St. Wilbard Secondary School ni ya masista wa mama yetu wa Usambara na inaongozwa na masista wa mama yetu wa Usambara. Kwa hiyo na kuna vyuo, kuna chuo cha St. Joseph's Commercial School, chuo cha biashara kinaongozwa na masista wa Rosmini. Hiyo upande wa elimu kwa ufupi. Upande wa afya tunavyo vituo vya afya na dispensary karibu kila parokia. Katika parokia hizi za hizi parokia 34, bila kuacha kindergartens zipo, shule za awali, kuna primary au nini shule za msingi na vyuo vya ualimu, tuseme chuo kimoja cha ualimu Hillview na secondary school ya Hillview na shule ya awali pre na primary school shule ya awali Hillsview hapo Korogwe mjini, na kule ukiwa hapo mjini Korogwe juu mlimani kidogo hapo Msambiazi. Basi tunaendelea hivi kuwapa vijana elimu ya msingi, elimu ya kati, hata waweze kujiendeleza wenyewe, waweze kuyamudu maisha yao na maisha ya wengine, waendeleze kwa jina la Mungu, sio kwa nguvu zao wenyewe.
Ndio, nashukuru sana. Mito.
Miito tunayo kwenye seminari yetu ndogo, sio chini ya wanafunzi 200, lakini miaka 5-6 iliyopita tulitetereka kidogo kutokana na mabadiliko ya nyakati. Tuseme tangu nifike 94 kule Tanga 1994, kumekuwa na upadirisho kila mwaka, lakini miaka 6-7 iliyo hapa iliyopita hivi kwa kweli hatukuwa na upadirisho wowote. Na wakati huo huo waliopo au tuliopo tunazeeka, wengine wamefariki, kwa hiyo tumepata shida. Lakini sasa hivi tunapoongea hivi, basi vijana wengi wameamua kujiunga na malezi ya upadri katika seminari yetu zetu za hapa Segerea, Kipalapala, Tabora, Kibosho, Moshi na Ntungamo Bukoba. Wanafunzi wa upadri wa jimbo letu wanafika 25.
Aha.
Kwa hiyo wawili walau mmoja tunatazamia kumpa upadri kuanzia mwakani.
Ndio, ndio.
Yeah.
Ndio. Tunapozungumza na katika kipindi chetu hiki, labda kidogo kwa kifupi tuangalie Askofu Banzi kwamba kuanzia huko umetuhadithia kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari ulikuwa na uongozi wowote maanake mpaka kuja kukabidhiwa majukumu ya uaskofu?
Uongozi ulikuwepo. Jinsi ninavyokuwa na kuzeeka hivi, nasema kumbe mambo yalishaanza zamani, sio hapa katikati.
Ndio. Ndio.
Mimi niliishi kijijini na hata kabla sijaanza shule ya msingi nilikuwa nachunga mbuzi.
Aha.
Mbuzi zetu za kufunga na kamba, wasile mavuno ya watu.
Mbuzi. Ndio.
Kwa hiyo kila siku asubuhi kuwahamisha kwenda kuwafunga wakale manyasi, na jioni kuwarudisha kuwafungia kwenye kijumba chao.
Sehemu nyingine ambayo yenye majani kuwarudisha.
Na nikiona kwamba mbuzi hali vizuri pale, namsogeza kwenye majani mazuri. Niliona pale, nadhani nilijifunza kitu pale. Alafu
Ndio.
nilipokuwa primary nilipewa kazi ya kugonga kengele. Kengele, masomo yanaanza au wala mwalimu anakuambia tu, ilikuwa saa ya mezani pale.
Ulikuwa na saa? Anakwambia.
Mwalimu anakuambia saa imefika, kagonge kengele kusudi madarasa mengine nao wasikie.
Ndio.
Naenda unarudi. Nilipewa kazi hii. Haya, niko hapo Bagamoyo nikapewa uongozi wa kuwasimamia wenzangu wasipige makelele, wasifanye fujo na nini na vitu vingine kama hivi. Na nilikuwa mkuu wa darasa na prefect wa nyumba ya kulala. Haya, hiyo ilikuwa hapo. Nilipofika Itaga nilikuwa school prefect, nini, mkuu wa darasa
Kwa darasa monitor.
yeah, monitor. Halafu nikiruka kwenda
Falsafa.
huku falsafa Kibosho, pia nilikuwa mkuu wa darasa na mmoja katika ile bunge la wanafunzi, mmoja wapo. Nilipofika Kipalapala pia nilikuwa mkuu wa darasa, na basi tuliendelea hivyo. Nadhani katika kugusagusa hivyo, basi nilipoteuliwa, basi nikaona labda naweza, labda naweza, na si mimi.
Lakini wewe kwa kujipima vipi kwamba zile sifa za askofu, maana wanasema nyinyi maaskofu kuna sifa zile katika kuangalia kwako?
Ni kweli ziko sifa mtu anaangalia.
Ndio.
Kuna intellectual formation, yani mtu analelewa kiakili, analelewa kiutu, yani ana mahusiano mazuri na watu ya ujumla tu, popote pale, na kwa mkubwa kwa mdogo, hayo mahusiano, tena malezi ya kidini, malezi ya ibada na mambo mengine kama hayo tunafundishwa hiyo.
Ndio.
Na mwisho anayeteua ni, pamoja na kwamba wanatumia binadamu, anayeteua ni Mungu mwenyewe. Atatumia mtu usema wewe mwambie yule, lakini hatimaye ni Mungu aliyemuita. Kwa hiyo yote ni maajabu tu ambaye Mungu amenitendea na anaendelea kunitendea, yasiyo kwa stahili za kwangu au sifa yangu.
Asante sana. Ndio. Tunapokuja mwisho kwamba unawaambieje sasa kanisa la Mungu, kanisa la Mungu hasa watazamaji wanaokufuatilia na wanajimbo Katoliki la Tanga katika miaka yako 25, nini tutegemee zaidi kutoka kwako?
Kutoka kwangu ninachotegemea zaidi ni ule ushirikiano, kwa sababu hapa tulipofikia kwa kweli tumeishi wote miaka 25 na tumefanya kazi bega kwa bega pamoja. Wale ambao tumekutana kwa mara ya kwanza mwaka 94, sasa hivi ni miaka 25, wote tunaadhimisha. Waliozaliwa wakati ule, waliopata komunio ya kwanza, kipaimara, upadre au utawa, waliofunga ndoa, wote sasa ni miaka 25. Kwa hiyo ndugu zangu wa jimbo la Tanga, kazi yetu ya kuishi hapa duniani ni ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tuendelee kujifunza kumjua Mungu zaidi na zaidi siku kwa siku, katika matendo yake na katika matukio na hata katika vitu na watu. Na tukisha kamata kitu fulani kuhusu ujuzi tulio nao juu ya Mungu, basi tutekeleze kwa matendo katika kumsifu, kumtukuza, kumpenda na kuwapenda jirani kwa maneno na kwa matendo. Na kwa kanisa au wananchi kwa ujumla, basi sisi tu viumbe, sio waumbaji, ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni lazima daima tuwe wanyenyekevu mbele ya yule aliyetuumba, na tutaonyesha unyenyekevu huo kama daima tunampa yeye utukufu siku kwa siku, tunampa sifa yake na tunatafuta wokovu kwa njia ya ibada, kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya matendo mema, hivi kwamba siku kwa siku tutimize wajibu wetu, na tukishatimiza wajibu wetu, Mungu anapotuita basi tunawaachia wenzetu mifano mizuri ile waiendeleze.
Asante sana. Una lingine la kuongeza kwa haya ambayo tumezungumza?
Mimi nikushukuru sana kwa kunipa wasaa huu kusudi niweze kujieleza na wenzangu waweze kujua ni nini kilichoendelea, Mungu amenifanyia nini au katika nafsi hii, na mimi nimewafanyia nini katika kuwaendeleza kimwili na kiroho.
Nashukuru sana mtazamaji wa Television Tumaini. Hadi hapo tunafikia tamati ya kipindi hiki cha Uliza Ujibiwe. Ni baadhi tu ya mazungumzo ambayo tumefanya na Askofu Anthony Banzi. Mimi ni John Oliver Tilibongi, niliye mdogo kati ya wadogo, tunakwambia falsafa ya ufagio unyenyekevu. Nimshukuru sana Askofu Banzi na kumpongeza pia kwa miaka 25 ya uaskofu. Baba Banzi, hongera sana.
Asante sana, tubarikiwe sote.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Na tulianza kwa sala, basi umbariki mtazamaji tena kwa sala.
Basi na tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu Mwenyezi, tumeamini kabisa umekuwa pamoja nasi ukituongoza na ukituangaza na kutuongoza katika yote haya ambayo tumeyazungumza, na tunakushukuru mno kwa kutujalia muda huu tuweze tena kupitia vyombo vya habari, kwa kupitia vyombo vya habari kukutangaza wewe, watu wakujue, wakupende, wakutumikie kupitia utumishi wetu huu. Tunakushukuru na tunaomba uendelee kutubariki sisi sote, na sisi tuweze kunyenyekea mbele yako, tukupe sifa yako na tuwapatie huduma zinazostahili wale ambao wanatazamia huduma zetu. Tunakushukuru na tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Mungu Mwenyezi na Awabariki ninyi nyote, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.